Haya, tuangalie visawe kwanza. Visawe.
Maneno ambayo huwa na dhana au maana sawa au inayokaribiana, pia huitwa sinonimu.
Kwa hivyo wakati wote usikuwa unaandika hivyo nimeandika sentensi ndefu. Sema tu ni maneno yenye maana nini? Sawa. Si unajua kufupisha?
Naam.
Ndio unakumbuka kwa sababu kwenye mtihani wakati wote lazima uandike maana, si ni sawa? Ni maneno yenye maana sawa. Enda kombo ina maana gani?
Enda mrama.
Segemnege, arijojo, shora,
Mrama, ndende, tege, shoto, bewa,
mpera mpera, zigizagi. Kwa hivyo unaona sasa hata hii ni nahau lakini ina visawe vingi vyake, ina maneno mengine yenye maana sawa mengi. Pia ukiangalia kuna sahibu ina maana ya rafiki, mwandani, bui, mwenzi, lazizi na somo. Kisuzi, kizunguzungu, kisulisuli, basua, gubizi, kizuli. Wasiwasi, tewegu, wahaka, hangaika,
Shaka, dukuduku,
jakamoyo, kimuyemuye, tashwishwi, papatiko na hatihati, etiati. Aya, aibu,
Haya, soni, taharuki, wizara na tua.
Doa, dosari, kosa, itilafu, walakini, ila, baka, puje, punye, chua, taadhira. Omba, sihi, sali, azima, abudu, bembeleza, sairi, tafadhalisha. Si unaona sasa ni maneno yenye maana sawa? Hivyo ndivyo visawe.